Ndugu mtangazaji, swala la bodaboda nimelisikiliza na bahati nzuri wakati anazungumza nilikuwa niko live, sikuwepo siku ya Arusha, lakini baada ya kuzungumza Lema nimeona mabango, nimeona majibu ya baadhi ya maeneo ambao naweza nikasema tu ni wale wanaotumika kujibu bila kukaa kutafakari sana kwamba huyu mtu alikuwa anazungumza anamaanisha nini. Ninachoweza kusema ni kwamba iwe walikuwa wanatumika au ni wao wenyewe uelewa wao, lakini sisi kama chama tunaweza tukasema hivi kwamba zipo nchi zinazotengeneza pikipiki hizi, na moja ya Vietnam, China wanatengeneza pikipiki hizi zikiwepo India yenyewe, lakini kwa bahati mbaya sana wale ambao wamekwenda China, wale ambao wamekwenda India, wamekwenda Vietnam hawajawahi ona usafiri huu tauni upo wa kwao, na ndio wanaotoa pikipiki nyingi sana, lakini kwao hawajatengeneza. Sasa hoja ya Lema ni nini? Wakati wanajaribu wenzetu kule kuto kuweka ni usafiri muhimu barabarani kwa sababu ya kulinda ajali, nilifikiri wenzangu wangeenda mbali sana kwamba kwa nini Lema hakuzungumza kwamba taksi sio ajira? Kwa nini Lema hakuzungumza kwamba bajaji sio ajira? Lema alizungumzia kwamba kuendesha pikipiki ni laana kwa sababu moja tu, kwamba serikali hii huyu mwendesha pikipiki haijamwekea mazingira sahihi, kwamba leo bima ya gari hii motor vehicle ambazo tunazo na hii ni chombo cha moto, ukiumia kwa maana ya bima ulionayo unatibiwa, unalipwa. Hilo jambo serikali haijaona umuhimu. Lakini kwa nini watu wetu wameona ni bora pamoja na riski walionayo? Ajali ni nyingi, ukianguka wewe ni bodi. Chadema nini itafanya? Na kwa nini Chadema inafikiri hii iwe sehemu ya ajira? Na ili iwe ajira lazima serikali ikubaliane kuweka vipengele vya kuhakikisha inampa huduma mtu huyu, kwa sababu ukimaliza miaka yako 20 unaendesha pikipiki 10, kitaalamu anasema utakuwa na madhara. Mtu huyu anapokuwa anaendesha bodaboda awe ni sehemu ya serikali kwamba imeshamsajili na kazi hii iingizwe rasmi kwenye ajira ya serikali. Hiyo ilikuwa ni moja ya mambo aliyokuwa anazungumza kwamba naonea huruma watu hawa kwa sababu ya madhara wanayoyapata, na ndio maana akatolea neno laana kwamba hii jambo tunalofanya kama serikali tusiweke kuwatumikisha watu kupitia hii, tutengeneze viwanda vidogo vidogo. Vijana wetu waliomaliza form 6, waliomaliza vyuo, wana degree, wapo wengi wako kwenye pikipiki. Na mimi nakubaliana kabisa mtangazaji kwamba unaposoma ajira ni mbili. Unaposoma ukishasomea una mambo mawili kwenye kuajiriwa. Unaweza ukaajiriwa serikalini, ukikosa una kila sababu ya kujiajiri mwenyewe. Lakini unajiajiri kwenye mambo gani? Ndio maana leo ukiamua uanze kushika panga, watu wanasema hapana, hiyo ajira usifanye. Lakini ajira kama alikuja Mkapa akasema mtaji wa maskini ni mtaji wake, ni nguvu yake mwenyewe. Watu waliingia na mapanga barabarani, wakasema kumbe maskini kama hana na bila tumia nguvu alionayo. Kwa hiyo tunataka tuwe na ajira ambayo sio tatizo kwa mtu. Kwa sisi kama Chadema ninadhani tunataka pikipiki zitumike na ziwepo kwa usafiri wa kawaida, ili watu wetu hawa Mungu akijalia waweze kuwa wamepata ajira kwenye ajira mbalimbali. Kwa sasa hatukatai, ni kazi na wataendelea kuifanya, lakini kama serikali Mungu atasaidia vita yetu tulionayo na serikali hii juu ya mali ya nchi hii ambayo tutasema tutapigania usiku na mchana, tutapigana kuhakikisha tunapambania kudai haki yetu, na kama itatokea tu kwa bahati mbaya, Tutakufa, tunajua watoto wetu watapigania nchi hii. Tuna madini kibao, tuna dhahabu, tuna madini gesi ambazo mpaka leo watu kuuliza mikataba hiyo, nani anachukua, nani Mtanzania anajua? Hamna anayejua. Kwa mimi mwisho wa siku ambacho nataka kusema ni jambo moja tu. Ninaomba jambo linalohusiana na swala la linalohusiana na ajira ya bodaboda isiwe ni hoja. Hii ni hoja ya Chama cha Mapinduzi na serikali yao na mawaziri wao wanaoshusha kuwapa vijana. Kwa mfano, kwa nini tunasema hivi? Na watu wengi wanafikiri labda kwa nini Lema alisema. Nitoe mfano wa Mbeya mjini. Huyu Tulia anagawa bodaboda hapa, anagawa bajaji hapa, anaitisha mikutano ya hadhara. Mikutano yenyewe ya hadhara anayoitisha, anazungumza vitu vya ambavyo anatumia jukwaa la CCM. Anavaa t-shirt walizovaa vijana wake ni Tulia Trust, lakini anatumia jukwaa la CCM kufanya biashara zake, taasisi yake. Ndio anakuja kujibu, anasema anaijibu Chadema. Ameweka miradi. Tumeshuhudia mawaziri wengi, nadhani hata huko kwako wapo wabunge wanagawa pikipiki, na wanagawa pikipiki, wanafanya biashara pikipiki ya milioni 1,800,000 na 500,000, wanawaambia mtalipa milioni 2 na 200,000. Tulia anakopesha pikipiki hapa, anaumiza vijana, ananunua kwa bei ndogo, ameweka na magari yake, anakusanya mapato. Yeye hili jukwaa analotumia Mbeya leo ni kwa ajili ya kufanya biashara yake. Hasa mtu kama huyu Lema anaposema nyinyi viongozi mlioko juu, spika, kaeni kwenye bunge mjadili namna ya kutengeneza ajira kwa watoto wetu ambao leo wamekaa wengi wamejivuna, wameshindwa kuna nini. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba viongozi wetu ambao wamepewa dhamana na ndio wanazunguka kwenye majimbo, wanapita kugawia watu pikipiki, na hao wanaopata kwa sababu wana maisha magumu, ni kweli wanaweza kupata 200, wanalea watoto. Lakini ukweli tukubaliane kwamba kama tungekuwa tuna hali nzuri kwenye upande wa kupata ajira, hakuna mtu ambaye leo angeenda aendeshe pikipiki. Mimi pale kwenye ofisi yetu nikawa namwambia dogo mmoja, ondoka, njoo tukupe pikipiki unaendesha nje, toka ofisini. Akakataa. Asa niko tayari nipate kwa mwezi 200,000, lakini siko tayari kuendesha pikipiki. Kwa sababu gani? Tunazungumza haya kwa sababu ni kazi, kama vile ambavyo wametuachia kazi ya kilimo, kwamba unapokuwa ni mkulima, kila mtu kiishiwa mtaji mjini, utasikia tu kama umeshindwa kukaa mjini, rudi kalime kijijini. Wakati kilimo nchi za wenzetu ni eneo la kumuinua mtu, lakini Tanzania unapoambiwa kalime, manake mjini wao umeshindwa kuishi. Na hiyo huwa tunaambizana, kama umeshindwa kuishi mjini maisha, nenda kalime, kwa sababu ndio kazi ya mwisho inayoweza kukuinua, na huku ukiinua mako umeisha. Sasa ninachoweza kusema ndugu yangu, swala la ajira ni pamoja ya serikali jibu hoja. Serikali sio watu wa bodaboda na wala sio mwendesha bodaboda achukie. Sisi hoja yetu tunataka serikali imtengenezee huyu ajira, kwa maana kwanza asajiliwe, pili akipata matatizo atibiwe. Tunazungumza hivi sio kwamba tuna ugomvi na mwendesha. Hao viongozi wanaoongea wale ni wale ambao wanatumika, lakini lengo la Lema ni kuhitaji huyu mtu ambaye anapata ajali ametengenezewa bima kiasi gani, badala ya kwamba akipata ajali waseme kata mguu huo, aweze kupokelewa na apewe huduma, kwa sababu ni sehemu ya ajira kama ajira zingine. Nikasema kwenye eneo hilo, japo najua watu wengi wamelipokea sivyo, na watu wa CCM wanajaribu kuliweka kama ni hoja nzito sana ambayo wameiondoa kwao, wanaleta kuileta kwa wao wanaoendesha pikipiki. Si hatuna ugomvi na watu wa pikipiki. Naam. Nashukuru na nawashukuru wana Mbeya kwa ujumla. Nilizungumza na vyombo vya habari vilivyopita na nitoa shukrani nyingi sana kwa wana Mbeya kwa namna ambavyo waliwapokea viongozi wangu wa kitaifa. Ni kweli program tulionayo sasa ni kushuka majimboni, na kinachotufanya hapa saa hizi baada ya mkutano ule ni kusikiliza wenzetu wanajibu nini, na bahati nzuri sana nilimuona mbunge wa Mbeya mjini, sijamsikiliza mbunge wa Mbeya vijijini, sijamsikiliza mbunge wa Kyela, mbunge wa Rungwe, Busokelo, Chunya, bado sijawasikiliza. Lakini huyu aliyekuja mkutano wako juzi ambao alisimama Akazungumza kwamba na milioni 100 ameita kina mama. Mimi nilifikiri wala kina mama ni wana CCM, ni wananchi. Kumbe ameleta, anakuja kujibu hoja za mkutano mkuu tuliofanya sisi wa hadhara hapo. Anasema anamjibu Sugu ni nani, anabadilisha, ameongea na Kipemba akidanganya umma. Nataka nimwambie Tulia ni dada yetu, na mbaya zaidi tunamfahamu kuliko vile ambavyo anafikiri. Na hii nampa tu kidogo, nitakuja kumpiga hadharani. Ninaye kaka yake ni rafiki yangu, yuko stendi kuu. Ninaye kaka yake anayechunga ng'ombe yuko Tukuyu. Saa hizi ninavyosema amesaidiwa msaada na kakopewa 500,000, ameenda kulima Songea. Nataka nitasema hadharani, kama ana uwezo akaja kudharau watu hapa, Chama cha Mapinduzi tunapokieleza kila siku kwamba mwenyekiti wangu wa mkoa anamwambia huyu mbunge wako huyu asimamie miradi ya Mbeya, azungumuze, asikilize wananchi wanasema nini, asishinda anazunguka na vibajaji vyake, anazunguka na watu wake au kwenye magari, anazunguka na kampuni yake ya Trust. Tulia anatumia jukwaa la CCM, amewavalisha t-shirt za CCM, alafu anajifanya ni mkutano wa CCM kuja kujibu Chadema. Tunajua huyu ni mchuuzi, ni mfanyabiashara kama wengine. Na hili nataka niseme, amelizungumza juzi kwamba ana milioni 100 anataka agawie watu, ana wanawake 100 anawapa laki laki. Watanzania wanamuona, na wale waliokuwa anawapa pale sijui kama ndio kweli ni wananchi wa Mbeya. Sisi Mbeya tuna matatizo. Mbeya tunahitaji mwakilishi, tunahitaji mtu anayeweza kutuambia leo halmashauri. Mbunge ni diwani, halmashauri yake pale ina soko la Uhindini halijajengwa mpaka leo. Halmashauri yake hapo ina soko liko hapo la Mwanjelwa, kuna madeni kibao tunadaiwa, watu hawaingii kwenye soko lile. Yuko kimya, hatuambii. Halmashauri hii uwanja wa ndege huo hapa ambao wamepeleka daladala, tuna stendi kuu kule wanataka ipanuliwe, lakini wanasitisha magari kuyaleta uwanja huu kwa dharura, uwanja wa ndege. Hata mazingira watu wanashuka huko wananyeshewa, hamna mpango wote unaoendelea. Hatuna uwanja emergency ya uwanja wa ndege kwa sababu ya mipango yao mibovu. Leo anakuja humo anarukaruka, anazungumuza, anabadilisha sauti, anaongea kwa dharau kana kwamba anasimamia haya. Lakini niseme sisi tutashuka kwenye majimbo. Nina mbunge wangu Mbeya vijijini, tuna barabara nyingi Mbeya vijijini, madaraja yameanguka, yamevunjika. Tuna mbunge hasemi. Leo hii ukienda Rungwe wana bilioni karibu 5 wanapewa wenzetu. Sisi kwenye miradi yetu ya TARURA Mbeya vijijini tuna bilioni 1 tu na milioni 300. Ukienda Ileje wana bilioni 4 karibu 3 na kitu. Mbeya vijijini tunaishia kupata fedha bilioni 1 tu na milioni 300. Tuna fedha za tozo zimekwenda kwenye majimbo mengine, lakini Mbeya vijijini hiyo fedha hatujapata. Nashuka Mbeya vijijini, nataka kuzunguka jimbo kwa jimbo, tutapiga picha. Hawa kina Mwaselela hawa wanatoka Swaya humo, barabara zao ni mbovu, anatoka nyumbani hajali, anashinda mjini hapa kudanganya, kumdanganya rais na kudanganya umma kwamba hatapoteza uwenyekiti wala udiwani. Namwambia Mwaselela, huu moto anaenda kukutana nao, haji kusahau, aendelee kurukaruka mjini hapa, lakini nyumbani wanajua tabia yake. Tutamjibu huko tukifika. Mtu ambaye kwenu huwezi kujali, hata ungeleta sanaa zako hapa, ni sawa kucheza sarakasi huko kwa wake zako umevaa taulo. Aendelee kufanya haya. Kwa hiyo Tulia, haya yote anayofanya, sisi tunasubiri, tutakuja kumjibu hapo. Tuna mambo mengi ya kuyazungumza. Barabara hii leo, juzi na umeona mafuriko. Umeona mafuriko hapa tumeenda kuangalia juzi. Hapo kwenye hospitali ya Sijabaje.
Ile njia maji yanatoka milimani kule. Mbeya mjini iko chini. Iko chini, huku tumezungukwa na milima. Hivi kweli mwandishi wa habari ni wakuwa na barabara ambazo hazina mfereji? Tulia anakaa anazunguka hapa anafanya miradi yake. Ukienda Kabwe pale, angalia ile Kabwe yote ile. Njoo Soweto mabwawa yanavyojaa maji. Hivi unaweza ukatuambia miundombinu ya Mbeya leo tunaelekeza maji wapi? Tuna jiji ambalo halina sehemu ya kupitisha maji. Alafu tuna mkurugenzi, tuna idara zote ziko pale. Alafu watu wanapiga fedha. Kuna eti kuna injinia wa TARURA anayetengeneza barabara hizi ambazo hazina mfereji. Hatuelewi maji yanaenda wapi. Sasa hivi tunachukua majina ya wote wanaofanya kazi hii. Tunakwenda kwenye mikutano ya hadhara, tutayataja hadharani. Mkuu wa mkoa yuko hapa. Ukimuuliza yale mafuriko ni mara ya pili. Mwezi uliopita wamekuja wameshikashika, tumelalamika. Uyole maji yanatoka milimani, tengenezeni mifereji ionyeshe kwa kutupa. Wameenda kuchimba pale Nsalaga, wamechimba, wameacha hivyo hivyo. Mkuu wa mkoa anaona leo jiji limekaa namna hii. Kwa hiyo haya mambo yanatuumiza brother. Ndio maana tunasema vita yetu na Samia sio vita vikao vya Mbowe na yeye au na Chadema au na kukaa kwenye BAWACHA. Hapana. Vita yetu iko huku chini. Leo unapozungumza Mbeya, ukiuliza kina mama wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga watu gani, ni malalamiko. Halmashauri ya jiji inafanya maamuzi inayoyataka. Madiwani hawajui mikutano, wafanyabiashara wote wanatamani wapeleke malalamiko yao, hawana pa kuzungumzia. Tutakutana kwenye uchaguzi Mwaselela. Mwaselele tutakutana, si Mwaselele, Mwaselela. Mwaselela tutakutana kwenye uchaguzi. Endeleeni kudanganya watu. Sasa hivi Watanzania wanajua. Hao wenye viti kama wewe unawaweka au wanapiga kura, ni wewe unawaweka, utatuambia na rushwa zako. Lakini kama Watanzania hawa tulionao leo, waliopita tuliyoyapitia, Mwaselela majibu utayapata. Kama mnategemea polisi, hawa nao wamesema hapana, tumechoka, tunataka tuone Watanzania wanaamua maamuzi gani. Siku imefika Mwaselela, tutakutana.